Zungumze kwamba hivi karibuni kulikuwa na msiba wa Sheikh Ismail, Sheikh Masud bin Ismail pale Kinondoni, na mimi nilihudhuria katika msiba ule. Lakini pia mgombea wa CCM Maulid Mtuli alihudhuria, lakini pia mgombea wa CUF Rajab Salum alihudhuria. Na Rajab Salum ndiye aliyenikaribisha mimi kuongea. Lakini watu wa CCM baada ya kuja pale walikuja wakakaa jirani yangu na wakapiga picha na mimi. Picha ile ikatumwa kwenye mitandao, watu wakiashiria kwamba shekhe wa mkoa anafanya campaign juu au anafanya campaign kumsaidia mgombea wa CCM. Sasa watu wakatukana sana bila ya kujua ukweli na uhakika wa jambo hili, hasa huyu binti anayeitwa Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amekuwa ni jasiri na hodari sana, na anataka watu wamuogope kwa ulimi wake mchafu, kwamba ukimchezea yeye, ukimgusa yeye utakoma. Amewatukana viongozi wa serikali, wamekaa wamenyamaza. Amefika mahala amemtukana mufti wetu wa Tanzania eti kwa sababu amempongeza rais. Na sasa amefika mahala amenitukana mimi. Sasa tunachosema kwake kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wake wa mwisho kutukana watu. Hata tukana tena baada ya mwaka huu. Mikono yake miwili aliyompa Mwenyezi Mungu, midomo yake miwili aliyompa Mwenyezi Mungu, tunamuonya na kumkumbusha kwamba Mwenyezi Mungu hakumpa hiyo rasilimali ya mikono au ndimi yake au midomo yake miwili kutukana watu. Alimpa ili avitumie viungo hivyo katika mambo ya kheri. Sasa tunamuonya kwamba sisi kama viongozi wa dini tumefika mahala tunamwambia kwamba huu ndio mwaka wake wa mwisho, hata tukana tena viongozi na wala hata tutukana sisi. Kama viongozi wa serikali wataendelea kuvumilia, waendelee kuvumilia, lakini viongozi wa dini tunamwambia kwamba ulimi aliyoutumia, mikono aliyoitumia alipewa na Mwenyezi Mungu bure bila ya gharama yoyote. Sisi tutasema na yule aliyempa hiyo mikono miwili, aliyempa midomo miwili, tutasema naye, ulimpa Mwenyezi Mungu viungo hivi ili avunje heshima zetu? Kwa hiyo tutamshtakia Mwenyezi Mungu, tutaishtakia mahakama ya mbinguni ambayo itamdiriki mahala popote alipo. Midamu yeye anaishi chini ya mbingu hii, basi mahakama tusama, mahakama ya mbinguni itamuona mahala alipo. Kwa hiyo ili tunatoa funzo kwake na kwa wengine kwamba lazima tustahi heshima za watu. Hata kiongozi kama amekosea, vitabu vyetu vya dini, si Qur'ani si Biblia, havisemi mtu avunjiwe heshima, mtu atukanwe. Watu wananasihiwa, watu wanakumbushwa. Sasa yeye amejitia ujasiri ya kwamba yeye ni kiboko, basi na baada ya maneno haya ataendelea kutukana, na sisi hatasikia tena sauti yetu ikimjibu wala kumwambia lolote, ila utakuwa ni mwaka wake wa mwisho kutukana watu kwa kutumia ulimi wake na mikono yake.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.